Na bado tunasubiri kwa hamu kusikia taarifa za hatma ya Mbwana Samata. Tunaambiwa kwamba habari ambazo zinanifikia ni kwamba anamalizia malizia vipimo vyake vya afya medical, na pengine mambo yatakapokuwa sawa kabisa atakuja kwenye uwanja wa mazoezi ambao hapo mbele tu hivi unakata kona. Kwa hiyo niko hapa namsikilizia, na chochote kitakachotokea basi endelea kutegea sikio BBC idhaa ya Kiswahili na kutufuatilia hapa, tutakujulisha usajili huu mpya wa Villa kama utakwenda kama ilivyopangwa, na utaipata hapa hapa. Niko nimetega hapa nje tu nasikilizia nje uwanja wa mazoezi. Naam, karibu Villa Park. Mambo jinsi yanavyokwenda hapa inaonekana kwamba tunakaribia kabisa kuweza kupata lile tangazo la kukamilisha usajili wa Mbwana Samata kutoka Genk kuja hapa England kuchezea Villa Park. Dimba lake hapa ndipo patakuwa nyumbani kwa Mbwana Samata. Watu 42,000 wanazama humo mashabiki. Nimewasiliana na Mbwana Samata mwenyewe, anasema kwamba mambo yamekwenda vizuri, ameweza kufanya vipimo vyake vya afya medical, lakini bila shaka yoyote yeye haruhusiwi kusema kitu gani kinatokea, na vile vile tangazo rasmi kabisa la kukamilisha usajili linatakiwa kimsingi kutolewa na klabu ya Aston Villa wenyewe watakapokuwa wameridhika na kila kitu jinsi kilivyokwenda. Lakini kutoka kwa upande wa Samata mwenyewe mambo yanaonekana kwamba mpaka sasa yanakwenda vizuri, na tunasubiri kwa hamu kabisa kujua lini atatangazwa rasmi kuanza kukipiga hapa Villa Park. Naam, ni saa 3 hivi saa za hapa Uingereza, na ni kama saa 6 saa za Afrika Mashariki hivi sasa. Bado tuko Villa Park tukijaribu kudodosa mawili matatu kujua kitu gani kinatokea. Bado tangazo rasmi halijatolewa na Aston Villa kuhusiana na usajili wa Mbwana Samata, lakini nimewasiliana na Samata mwenyewe, ameshatoka katika uwanja wa mazoezi, amekwenda mahali, ameshapiga msosi na sasa hivi amerejea hotelini kwake kupumzika, na zimebaki hatua ndogo ndogo tu za mwisho kuweza kukamilisha usajili huu na kumfanya Mbwana Samata kuwa mchezaji wa kwanza kabisa kuja kucheza katika ligi kuu ya England. Hataweza kucheza katika mechi ya Jumamosi dhidi ya Brighton, lakini bila shaka yoyote mechi ya Jumanne, Mungu akijalia, tutamwona Mbwana Samata akipiga na Watford hapa hapa Villa Park.